La mgambo limelia na likilia linaashiria kwamba kuna jambo.
Kwa masuala yanayokuhusu.
Alituarifu Nyanya.
Adui wa mtu ni mtu tu.
Karibu tukupeleke talki dalki falau nyau aliyeguzishwa kaa la moto mkiani.
Runinga ya Prudent.
Naam, leo ikiwa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2021, ni matumaini yangu ya kwamba u buheri wa afya popote pale uliko mpenzi mtazamaji, na hii ni ile siku ambayo mlikuwa mmeingoja sana. Nilikuwa nimewambia tutakuwa na mgeni ndani ya studio na hivi sasa amefika. Kwa hivyo jiandae na maswali yako, na kumbuka kipindi hiki kinakuja kwako kwa hisani ya taasisi ya mafunzo ya uandishi wa habari Prudent, tukiwa hapa mjini Eldoret. Na bila shaka moja kwa moja tunaanza mazungumzo yetu na mgeni wetu. Karibu sana.
Asante sana Bwana Wamalwa.
Ya, labda kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, ungejitambulisha kwa majina.
Kwa majina najulikana kama Clinton. Majina ya kuzaliwa ni Clinton Omondi. Lakini kikazi naitwa Carl.
Unaitwa Carl.
Yes.
Kwa hivyo tukisema mambo kikazi, haswa Clinton, unajihusisha na nini?
Mimi ni mpiga picha. Mimi ni mpiga picha mashuhuri sana. Yeah.
Na kwa hivyo unajua kumekuwa na dhana potovu kule nje ambapo watu wanasema ya kwamba wapiga picha ni wale watu ambao hawajaenda shuleni, wapiga picha ni wale watu ambao yani hawana manufaa yoyote kwenye jamii. Sijui usemi huo unauchukulia namna gani?
Watu wengi wanaongea lakini hawajui. Unajua kama mimi hii naweza sema ni kama ni passion yangu. Eh? Ni kitu nimeanza nikiwa mdogo, bado nafanya. Pia ni kitu naweza somea. So hii inalingana tu na dhamira ya mtu. Si ati inasemekana, wengi wanasema si kitu mtu anafaa somee ama unaona, lakini ni kitu unaweza somea ama ni tajriba yako yenye unaweza fanya.
Na labda ni kitu gani ambacho kilikufanya sasa ukaona mimi maisha yangu nataka kuwe mimi na picha, sio kazi nyingine?
Unajua nikiwa mdogo mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa, I always wanted to be a lawyer. Lakini with time after form 4 sikuwa na ile lengo ati lazima niende shule. Unaona? In my mind nilikuwa na ile lazima nifanye kitu. So kuna wakati nilikuwa natembea tu pale mtaani, alafu hii wakati mambo ya photoshoot ilikuwa imeenea kila pahali. So siku yangu ya kwanza wakati nilipiga picha, nilijiambia nataka nikuwe mpiga picha. Kuanzia hiyo siku I just met a friend, nikamwambia si unifundishe hii kitu. And that's when I started. Mpaka sasa hivi. Hiyo ndio kitu nafanya.
Na kwa hivyo sasa umesema ya kwamba lengo lako lilikuwa ya kwamba ulitaka kukuwa wakili.
Yeah.
Na hapa tu ghafla tu ukabadilika ukakuwa mpiga picha. So haikujaribu kuleta mvutano kati yako na mzazi? Maana tunajua kuna wazazi sana sana kuna ile professional ambayo wanataka watoto wao wafanye. Sasa wazazi wako walichukulia jambo hili namna gani?
Mimi kama mimi mamangu alikuwa mkali. Eh? Mamangu angesikia nimeenda studio, tungekuwa na mvutano kwa nyumba. Mbona unaenda studio? Hapo namwambia na feel tu yani nilikuwa kwa studio eh. Na shule namwambia tu nitaenda shule. Lakini with time my mama alikuja ka realize hii ndio kitu mtoto wangu anataka. Na hapo akaanza kunielewa mpaka sasa hivi. Watu wanapenda sana nikipiga picha. Yeah.
Okay. Kwa hivyo tutaenda kwa mapumziko kidogo, alafu tutakapokuwa tunarudi basi tutakuwa tunachukua jumbe za watu tuone wanasema nini. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, natumai unafuatilia haya mazungumzo kwa ukaribu sana, na pengine kama una swali lolote unaweza tuma ujumbe wako mfupi ama tembelea Facebook yetu Wamalwa Live Talk, alafu unaachilia swali lako lolote pale, alafu tutakuwa tunakujibu muda usiokuwa mrefu.
Welcome to Prudent TV.
College of Media.
Karibu kwenye Prudent TV
Ndani ya runinga ya Prudent,
Runinga ambayo unaipenda, tamu likizidi kuwa tamu siku zote, zile tamu si tamu tena.
ambapo utakutana na wataalamu walio
na haijalishi utokapo bali unapokwenda.
Tuna mambo mengi ya kuangazia.
We located in Eldoret, Olo Street, Simply House, first floor and second floor, respectively.
Kwa hivyo tunapoendelea Bwana Clinton, kuna sijui sasa hivi sasa ofisi yako iko upande gani, labda kama mtu anataka kukupata?
Napatikana Prudent Photography, iko mjini, Symphony House, room 37. Hapo ndio unaweza nipata. Yeah.
Na hii upiga picha sasa, sijui ni huduma gani ambazo unapeana haswa kando na kupiga picha, sababu ninajua photography is a broad field.
Sisi tunafanya videography, video editing, photography, tunafanya team building, na vitu mingi, vitu mingi.
Na kwa hivyo labda zile changamoto ambazo unazipitia kwa hii kazi yako.
Changamoto ni ziko tena mingi, lakini changamoto zenye sisi tunapitia kama wapiga picha, hii inatokana na clients wetu. Yeah. Wako na negative thoughts about hii profession yetu, which unapata ina underrate msee. Unaona? As in unakuwa degraded hadi una lose hiyo mind ya
Kwa hivyo labda unajua sasa unajaribu kuongelea kwa mafupi. Hiyo ni hawa ambao wanakuja mkiwapiga picha wanawaunderrate namna gani?
in terms of, unajua kama services zenye sisi tunapeana, you can imagine wewe ukuje unataka passport, eh? And then wewe unajua very, very clearly passport ni 150 bob. Alafu unakuja na with that sober mind, eh? Niko na 30, eh? Passport unapiga na 30, eh?
Ngoja, kutoka kwa 150 nataka passport na 30.
Na 30. Hiyo ni nini? So hizo ndio changamoto kama hizo ndio tunapitia.
Taniua wewe. Aha.
Pia hizi kazi za kinje, unajua maybe unaweza enda kazi mahali, maybe ukuwe hijacked, eh? Na unapoteza vitu yako yote, eh?
Okay, na labda kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa na pengine naye pia anataka kukua photographer kama wewe, sijui una jambo gani la kumwambia?
Okay, kwa wale ambao wanataka kujiunga na kama mimi, sisi tunapeana mafunzo. Kitu ya kwanza tunakufunza. Ukishakuwa, ukishaimarika, uko na uwezo, tunaweza kupatia kazi ama wewe mwenyewe ujifungulie. Yeah, but pia tuko na mafunzo. Yeah.
Okay, ninaona hapa kuna ujumbe, kuna jamaa ametuma hapa anajiita Bazenga. Bazenga anauliza ya kwamba sasa wewe wakati unafanya hii kazi yako, na kwa sababu kwenye studio anasema ya kwamba sana sana ni wadada ambao wanakuja pale. Kwa hivyo anasema mke wako na wewe aleti shida.
Hili swali watu wengi wameniuliza. Kitu ya kwanza, mke wangu anaheshimu kazi yangu na anaipenda, kwa sababu unapata wanadada wengi wanapenda picha kushinda watu.
That's true.
Ili unaona kama wakati uko kwa nyumba, hii ni kitu inajua. There is time for everything. Hasa najua wakati niko kazi, niko kazi, wakati niko kwa nyumba, niko kwa nyumba. Yeah.
Okay. Kwa hivyo tunapoelekea kumalizia, labda jambo lako la mwisho kwa mtazamaji.
Kwa watazamaji ambao wananitazama sasa hii, kuna wengi ambao wanataka kuwa wapiga picha, wanataka kuwa filmmakers, eh? So kitu kama hii photography si kitu hii unaweza fanya kama part time, eh? Unaweza kuwa unafanya ofisi, lakini photography ni yako. So it is something yenye wewe mwenyewe unajitolea tu. Yeah. But ni kitu yenye inalipa.
Aha.
Inalipa.
Inalipa. Na sasa, na apart from being photographer, uko na side hustle nyingine ama wewe tu kila kitu photography ndio mama, ndio baba, ndio inalipa bills kila kitu?
Photography ni kitu inanilipa.
Aha.
That's what, hiyo ndio kitu yenye napenda. Hiyo ndio kitu nafanya.
Aha.
Yeah.
So hapo hapo sasa ndio kila kitu chako sasa.
Hapo ndio kila kitu yangu.
Unategemea kila kitu.
Photography.
Aha, kwa hivyo kabla tuondoke tumalize mazungumzo yetu siku ya leo, nina maswali tu matatu ya kizushi tu, na ninapenda tu kuwe muwazi na usinifiche chochote. Kitu cha kwanza, udhaifu wako uko wapi?
Udhaifu wangu?
Yes.
Sidhani kama niko na udhaifu.
Really?
Yeah.
Pale penye unajua tu, ai, Wamalwa tu akinikanyaga hapa mimi Carl kwisha.
Sidhani.
Udhani.
Sidhani.
Wai, basi sasa we ni kiumbe cha ajabu kama una udhaifu, ni sawa. Alafu labda kile kitu ambacho unapenda kwenye maisha yako.
Mimi kile kitu ambacho napenda.
Kufanya.
Yeah. Ama niweke swali, kile kitu ambacho unapenda kwa maisha yako na kile kitu ambacho upendi.
Mimi nachukia ile underration kutoka kwa mtu. Ukutana mtu anakuambia, "Ah, huyu jamaa mjinga." Kitu inaniuma.
Inakuuma.
Yeah, but mimi napenda kusocialize. Yeah. That's what keeps me going.
Okay, haya sawa. Kwa hivyo kuna hawa wanasiasa katika taifa la Kenya, tuko hasa wa kike, tuko na huyu Charity Ngilu ambaye ni gavana, alafu tuko na Anne Waiguru, alafu tuko na huyu Bi Shollei ambaye ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Uasin Gishu. So hawa wanawake watatu, ni mgani ambaye ukipata nafasi unasema wallahi huyu mimi naye mpaka dakika 90?
Charity Ngilu.
Charity Ngilu.
Yeah.
Kwa nini?
Unajua wakati nikiwa mdogo, you remember 2007, wakati ODM ilikuwa ODM.
Yes. Aha.
I think that woman ni mtu ana push, eh? Ni mtu ako na lengo, akisema, "Ah, I want to do this," utaona anafanya.
Anafanya.
Yeah. Hata ukiangalia kesi za watu wenye wanafuatiliwa hapa nchini, umewahi msikia kweli? Yeah. For me, Charity Ngilu.
Ni sawa sawa. Kwa hivyo wakati wako wa ziada huwa ni kitu gani huwa unafanya?
Mi hupenda sana kupika.
Ah?
Napenda sana kupika.
Kwa hivyo tuseme mke wako anajisikia vizuri sana.
Sana.
Aha.
Tena napenda nikipika.
Aha.
Yeah.
Ni sawa sawa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, naona muda wetu umekimbia sana. Kwa hivyo nasema asante sana kwa wale wote ambao waliandamana nasi tangu tulipoanza. Kumbuka hiki kipindi ni Wamalwa Live Talk, ambapo tu tunaangazia mambo ya jamii, na hivi tumekuwa na mgeni wetu Clinton. Anasema asante sana kwa kutupatia muda wako, na natumai ya kwamba hii si mwisho, tutakuwa tunakutana kila wakati tuzungumze, maana ninajua kuna kijana pale nje ambaye anatamani kukua kama wewe. Kwa hivyo kama una maoni yote, una maswali yote, ama unataka kualika kwenye studio zetu, tembelea ukurasa wangu wa Wamalwa Live Talk, alafu unaachilia comment pale, ama unaweza piga simu 070, nitarudia 0780062229. Tuma ujumbe mfupi pale, na bila shaka tutakuwa tunakukaribisha kwenye studio. Kwa hivyo nasema asante sana, tukutane juma lijalo. Wamalwa Junior ndio jina la kwangu. Kwa heri. Sasa karibu tena bro.
Asante.